Baada ya zaidi ya miezi 5 ya vita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza jana Jumatatu limepitisha azimio la kutaka usitishaji mara moja wa mapigano huko Gaza baada ya kujizuia kwa Marekani, mshirika mkuu wa Israel na aliyoipiga kura ya turufu miswada ya maazimio yaliyopita. Israel imechukizwa na hatua hiyo ya Marekani kujizuia na kusema inaathiri juhudi zake za kivita, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akifuta ujumbe uliokuwa umepangiwa kwenda Marekani kujadili operesheni ya kijeshi mjini Rafah. Iddi Ssessanga na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ikulu ya White House imesema Marekani imesikitishwa na hatua ya Netanyahu kufuta ujumbe huo ambao msemaji wa Baraza la Taifa la Usalama la Marekani John Kirby amesema ungewaruhusu kuwa na majadiliano ya ziada kuhusu hatua mbadala kwa operesheni ya ardhini mjini Rafah. Waziri wa masuala ya kimkakati wa Israeli Ron Dermer na mshauri wa usalama wa taifa Tzachi Hanegbi walipaswa kusafiri kwenda Marekani jana Jumatatu kukutana na maafisa wa ngazi za juu wa Marekani ambayo ilipanga kuwasilisha kwao hatua mbadala kwa operesheni ya kijeshi dhidi ya mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah walikokimbilia mamia ya maelfu ya wakimbizi waliotoroka mashambulizi na mapigano kwingineko Gaza. Marekani na washirika wengine wa Israeli wameonya dhidi ya kuishambulia Rafah, lakini Netanyahu amekaidi mito yao na kuendelea na mipango ya mashambulizi licha ya ukosoaji wa kimataifa. Mada nyingine ya mazungumzo hayo ingekuwa mapendekezo ya Washington kuhusu utanuzi wa msaada wa kiutu kwa watu wanaokabiliwa na mateso Gaza. Afisa mmoja wa Marekani ameliambia kundi dogo la waandishi wa habari kwamba Rais Joe Biden hakuwa na mipango ya kumpigia simu Netanyahu kuhusu uamuzi huo na wala Netanyahu hakumpigia simu Biden mapema kumjulisha juu ya uamuzi wake. Marekani ambayo ina kiti cha kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na ina nguvu ya kura ya turufu ilijizuia kutumia kura yake hapo jana na kusafisha njia ya kupita kwa azimio hilo ambalo liliungwa mkono na wanachama wengine 14 wa baraza hilo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka azimio hilo kutekelezwa na kuonya kwamba kushindwa kulitekeleza kutakuwa jambo lisilosameheka. Mjumbe wa Palestina Riyad Mansour alipambana kuzuia machozi wakati akisema kwamba azimio hilo linapaswa kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika kukomesha vita Gaza.
This must be a turning point.
Azimio hili linapaswa kuwa hatua ya mabadiliko makubwa. Lazima lipelekee kuokoa maisha ndani ya Gaza. Hii lazima iashirie mwisho wa mashambulizi haya ya kikatili dhidi ya watu wetu.
Of atrocities against our people.
Marekani imetumia kura yake ya turufu kuzuia maazimio matatu yaliyopita ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yanayotaka usitishaji mapigano, lakini hilo lilibadilika jana. Azimio hilo lililopitishwa linaeleza wasiwasi wa hali ya juu kuhusu hali ya janga la kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Pia linataka kuachiwa mara moja na bila masharti kwa mateka wote wanaoshikiliwa na kundi la Hamas. Hata hivyo, hatua hiyo haifungamanishi takwa hilo na mito ya usitishaji vita. Hamas ilisema katika taarifa kwamba iko tayari kutekeleza kikamilifu takwa la kuachia mateka wote, lakini ilisema usitishaji vita unapaswa kuwa wa kudumu. Israeli inatafuta kuachiliwa kwa mateka zaidi ya 100 wanaoendelea kushikiliwa na Hamas, huku Hamas ikitaka mwisho na sio usitishaji wa muda wa vita pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutoka Gaza. Hamas pia inataka kuachiliwa kwa maelfu ya wafungwa wa Kipalestina wanaoendelea kushikiliwa katika jela za Israeli. Wapatanishi wa kimataifa wakiongozwa na Marekani, Qatar na Misri wamekuwa wakifanyia kazi mipango ya kusimamisha au kukomesha kabisa vita vya Gaza.
Shukran Idi kwa ripoti hiyo. Tukirejea tena barani Ulaya, Ikulu ya Kremlin imesema jana Jumatatu kwamba hakuna nchi iliyo na kinga dhidi ya ugaidi, wakati ilipoulizwa kama maafisa wa usalama walishindwa kuzuia shambulizi baya la siku ya Ijumaa kwenye ukumbi mmoja wa tamasha. Shambulizi hilo lilikuwa baya zaidi ndani ya Urusi kwa muda wa miongo 2. Tatu Krema na maelezo zaidi.
Tamko la ikulu ya Kremlin linakuja baada ya takriban watu 137 kuuawa na wengine 182 kujeruhiwa wakati wanaume wanne walipovamia ukumbi wa tamasha wa Crocus mjini Moscow na kuwafyatulia risasi watu waliokuwa wamehudhuria tamasha hilo kabla ya kuwasha moto kwenye ukumbi huo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema sio sahihi kuzungumzia madai yaliyotolewa na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS kwamba lilihusika katika shambulizi hilo wakati uchunguzi bado unaendelea. Peskov amesema kwa Kwa bahati mbaya, dunia inaonyesha kuwa hakuna mji na nchi ambayo ina kinga kamilifu dhidi ya tishio la ugaidi na kwamba vikosi vya huduma maalum viliwajibika kuilinda Urusi. Peskov ameongeza kusema.
Idara za usalama zinafanya kazi bila kuchoka, zinakabiliana na aina zote za vitisho, changamoto zote ambazo taifa letu na jamii zetu zinakabiliwa nazo.
Msemaji huyo wa Kremlin ameongeza kuwa vita dhidi ya ugaidi ni mchakato unaoendelea unaohitaji ushirikiano kamilifu kutoka kwa jamii ya kimataifa ambayo kwa sasa haizingatiwi kikamilifu. Idara ya usalama ya Urusi FSB iliyochukua nafasi ya idara ya KGB ya wakati wa enzi ya Kisovieti ni moja kati ya taasisi zenye nguvu zaidi nchini Urusi. Idara hiyo imekuwa ikiongozwa na Alexander Bortnikov tangu mwaka 2008, ambaye alimwarifu rais wa nchi hiyo Vladimir Putin kuhusu mwelekeo wa uchunguzi baada ya shambulizi hilo. Marekani imesema ilikuwa imeionya Urusi wiki mbili zilizopita kuhusu uwezekano wa shambulizi mjini Moscow. Tahadhari hiyo ya kijasusi ilichochea ubalozi wa Marekani mjini Moscow kutoa tahadhari kwamba washambuliaji wa itikadi kali walikuwa na mipango ya kufanya mashambulizi. Alipoulizwa ikiwa idara za usalama za Urusi zinahitaji usaidizi kutoka kwa mataifa magharibi, Peskov alisema kuwa idara zao maalum zinafanya kazi kwa njia huru na hakuna swala la msaada. Peskov alikataa kuzungumzia kuhusu taarifa za kijasusi. Hata hivyo, amesema katika mazungumzo na viongozi wengine tangu kutokea kwa shambulizi hilo, wakuu wengine wa mataifa walikuwa wamependekeza kuimarisha juhudi za kimataifa katika kukabiliana na ugaidi. Baadhi ya washukiwa walionekana wakihojiwa katika video ambayo haikuthibitishwa iliyochapishwa na vyombo vya habari vya Urusi na vituo vya Telegram vyenye ushirikiano wa karibu na ikulu ya Kremlin. Mmoja wa washukiwa alionyeshwa akiwa amekatwa sikio na kuingizwa mdomoni mwake. Mwingine alionyeshwa akiwa amefungwa mikono na nywele zake zikishikiliwa na aliyekuwa akimhoji, huku kiatu cheusi kikionekana chini ya kichwa chake, huku mwingine akionekana akiwa amevalia nguo za hospitali. Alipotakiwa kuzungumzia kuhusu uwezekano wa mateso kwa washukiwa, Peskov alikataa kutoa tamko kuhusu swala hilo.
Ni Tatu Karema huyo na taarifa ya tukio la ugaidi huko nchini Urusi. Na sasa tuelekee katika taifa la Karibea. Ghasia za magenge ya uhalifu zimeongezeka katika nchi masikini ya Haiti kwenye kanda ya Caribbean, lakini mzozo huu unakwenda mbali zaidi tangu enzi za Haiti ilivyokuwa koloni la zamani la Ufaransa. Ripoti ifuatayo inaangazia jukumu la kihistoria la Ufaransa kwenye taifa hilo na mnasomewa studioni na Sylvia Mwehozi.
Umaskini, vurugu za kisiasa na uhalifu wa kiwango cha juu vimelikabili taifa hilo la Karibiani kwa miongo kadhaa. Hivi sasa ghasia zimeongezeka na kushindwa kudhibitiwa. Mnamo Februari 29, kaimu waziri mkuu Ariel Henry alitangaza uchaguzi mpya utakaofanyika Agosti mwaka 2025. Muhula wake mamlakani ulipaswa kumalizika mwishoni mwa Februari, na hivyo tangazo lake lilitafsiriwa na magenge ya kihalifu kama wito wa kushika silaha. Magenge hayo yalivamia ikulu ya kitaifa na magereza na kusababisha wafungwa 3,000 kutoroka. Magenge hayo kwa kiasi kikubwa yanadhibiti maeneo makubwa ya mji mkuu wa Port-au-Prince na maelfu ya wakazi wamekimbia. Ufaransa, ambayo ni mtawala wa zamani wa taifa hilo, inalo jukumu kubwa la kihistoria katika mzozo wa sasa. Mnamo mwaka 1804 Haiti iliandika historia baada ya kuwa taifa la kwanza katika eneo la Amerika Kusini na Caribbean kupata uhuru uliotokana na mapinduzi yaliyowezeshwa na uasi uliofanywa na watumwa. Lakini baadaye mwaka 1825 Ufaransa ilitangaza kwamba itatambua tu uhuru wa taifa hilo kwa gharama ya faranga milioni 150, sawa na takriban mara tatu ya pato la taifa la nchi hiyo wakati huo. Ufaransa pia ilisema ushuru wa kuagiza bidhaa za Ufaransa ulipaswa kupunguzwa kwa nusu. Haiti ililazimika kukopa pesa kutoka benki za Ufaransa kwa viwango vya juu vya riba ili kulipa deni. Wachumi wanalitaja kuwa deni mara mbili, na Haiti iliweza kulipa deni lake kufikia mwaka 1947. Mwanahistoria na mkuu wa kituo cha kimataifa cha utafiti wa utumwa chenye makao yake makuu mjini Paris, Ufaransa, Miriam Courtias anasema nchi ambazo zilijikomboa kutoka katika utumwa zilijitahidi kujifikiria kuwa jamii zenye watu sawa. Aliieleza DW kwamba Kwamba utumwa unajenga uwanja wa kukosekana kwa utulivu wa kisiasa na migawanyiko katika jamii inayosababishwa na utumwa haipotei. Anaeleza kwamba hata leo Haiti ina wasomi mafisadi na idadi ya watu ambayo kwa kiasi kikubwa imesalia kuwa maskini sana. Jean Fritzner Etienne ambaye ni mwanahistoria wa Haiti katika chuo kikuu cha Paris 8 anasema madeni ya Haiti yalisaidia kuimarisha miundo ya mamlaka ya uongozi. Anasema, na hapa namnukuu, Wahaiti walitiwa moyo na mapinduzi ya Ufaransa ambayo yalikuwa yamefanyika muda mfupi kabla ya miaka ya 1789, lakini Wafaransa hawakutumia kanuni za mapinduzi yao wenyewe za uhuru, usawa, udugu na haki za binadamu nje ya mipaka yao wenyewe. Mnamo Aprili mwaka 2003, Rais Jean Bertrand Aristide alitaka serikali ya Ufaransa ilipe deni mara moja iliyokuwa imewekewa Haiti. Wakati huo deni hilo lingekuwa karibu dola bilioni 22. Mwaka mmoja hivi baadaye, Aristide alipinduliwa katika mapinduzi yaliyoandaliwa na Ufaransa na Marekani. Ilipoulizwa na DW katika mkutano wa waandishi wa habari hivi karibuni kama kulikuwa na dhamira yoyote ya kulipa deni hilo,